Tulipo mtazamaji, hujambo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, nasema tena mtazamaji, Dr. John Pombe Magufuli leo hii ameandika historia kwa Wanarusha. Ni baada ya miaka 30 treni kukosekana hapa, lakini treni ya abiria imetoka Dar es Salaam ikapita Moshi, mkoani Kilimanjaro na kufika Arusha. Ni baada ya miaka 30 kukosekana kwa usafiri huu. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia nyuma yangu, ni mamia ya wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia treni hii ya majaribio ya abiria ikitoka Dar es Salaam. Mtazamaji, karibu sana. Sasa nikuoneshe mambo yalivyokuwa tangu tumeanza safari hadi kufika hapa, kisha nitarejea.
Asanteni sana. Kama mnavyofahamu, leo tunachukua treni letu hili, tunawapelekea ndugu zetu wa Arusha na wao waonje hii neema. Sisi tumeanza kuionja kutokea Dar, imebeba mizigo, imebeba abiria na tunaona mabadiliko katika maisha yetu, au sio jamani? Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kubadilisha mfumo mkubwa sana katika shughuli za kiuchumi na katika usafirishaji, reli ni namba moja.
Kwa leo tunakwenda kufanya ukaguzi wa utekelezaji wa ilani wa kuitoa treni ya abiria kwa majaribio kutoka hapa Moshi mpaka Arusha. Sasa sisi tunafanya nini? Tunakwenda mguu kwa mguu. Hii ngoma tunaenda nayo, tunasimama, tunakagua daraja ziko sawa, zege imekaa vizuri, kwa sababu tunajua watu wabaya ni wengi. Watu wabaya ni wengi ambao watataka waturudishe nyuma kama ilivyojaribu corona. Na wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wao wanauliza corona tuliifanya nini hapa? Wataweza kweli?
Na tangia tumeanza mapambano ya kurudishia reli hii ya kaskazini, ambao kwa kweli ni maono ya Mheshimiwa Rais, maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na najua kwamba nyinyi ndio wenye ilani na mnakuja kutukagua kama tunatekeleza. Na imani tutakapopita kule tutapata vyema yenu.
Mtazamaji, tukiwa hapa katika station ya Arumeru mkoani Arusha, Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amepiga simu na kuzungumza na Watanzania. Hebu tumsikilize Mheshimiwa Rais anazungumza na Watanzania.
Ninawapongeza sana kwa kuitikia mapokezi ya treni. Nafahamu Watanzania wa Arusha na wa maeneo mbalimbali mkiwepo wa Usa River mliteseka kwa miaka mingi. Treni ilikuwa haiji huko kwa zaidi ya miaka 30. Nataka niwahakikishie sasa treni ya mizigo na abiria itaanza kufanya kazi na leo ipo kwa ajili ya majaribio, na Mungu awasaidie mchape kazi, mfanye biashara ili tujenge Arusha na Tanzania yetu kwa ujumla yenye maendeleo mapana.
Leo tuna furaha na bashasha kubwa sana Baada ya miaka 30 tunapokea tena kwa mara nyingine tena gari moshi la abiria. Sisi wilaya ya Arumeru, kwa niaba ya umati wa wananchi waliokusanyika hapa, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu sana na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuamua kwa utashi wake mwenyewe binafsi, lakini kwa mapenzi makubwa ya kufungua mikoa ya kanda ya kaskazini ukiwemo mkoa wetu wa Arusha, kwa kuridhia gari moshi hili lianze safari zake.
Baada ya safari ndefu ya kutoka Usa River na kuja hapa mkoani Arusha, na unachoshuhudia njiani mtazamaji, si kwamba ni picha za kutengenezwa, huo ndio uhalisia ambao unaonekana. Ni miaka 30 ambapo treni yetu haijawahi kuonekana, na hii ndio kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Unachokishuhudia hapa mtazamaji ni mamia ya wananchi kama ambavyo unaona. Narudia tena Tino, waonyeshe upande wa kulia. Asante Tino. Kama ambavyo unaona wananchi na mamia wapo wengi kweli kweli, wamejazana kama ambavyo unashuhudia Tino, walete upande wa kushoto. Kama unavyoshuhudia mtazamaji, ni mamia wananchi wamekuja kushuhudia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli. Hapana shaka hapa ni kazi tu. Na mtazamaji, ukiangalia kwa mbali kabisa unaweza kaona mamia wananchi walivyo, treni yetu ikiwa ni ndefu, ukiangalia mpaka mwisho, hao ni wananchi ambao wanamkubali Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Nikukumbushe tu kwamba treni hii mtazamaji, ni mara ya kwanza inakanyaga hapa mkoani Arusha baada ya miaka 30. Hapana shaka mtoto mwenye umri wa miaka 20 mpaka 30 hakuwahi kuona treni hii, lakini Mheshimiwa Rais amefanya makubwa.
Mimi kama mkuu wa mkoa wa Arusha na mwenzangu mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Ngwira, tumepewa dhamana ya kuilinda reli hii ya kutoka Moshi kuja hapa Arusha. Katika kufanya hivyo, nataka niwaambieni wana Arusha, nilizindua kampeni ya kuhakikisha reli hii inakuwa salama, treni yenyewe na miundombinu ya reli. Nikashirikiana na wakuu wa wilaya wa Arusha na Arumeru. Mheshimiwa Mama Ngwira akashirikiana na wakuu wa wilaya wa kule Kilimanjaro. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa Rais, maono yake haya ya kuifikisha treni hapa, sisi kama wasaidizi wake tutayaenzi na kuyalinda kwa nguvu zetu zote. Na nataka niwaambie wana Arusha, lakini na wana Kilimanjaro vile vile, hatutamvumilia mtu yoyote atakayetaka kuhujumu reli hii.
Safari hii ni safari ya majaribio, na majaribio haya ni kwa mujibu wa sheria za uendeshaji. Nafikiri kuna taasisi inaitwa LATRA au Sumatra ya zamani.
Unapotaka kuanza uendeshaji kama huu, kuna taratibu za kufuata. Taratibu mojawapo ni kufanya majaribio kama haya. Wiki kama moja iliyopita walipita wenyewe. Kwa mnapofanya majaribio haya, mnawaandikia kwamba kuna hiki na hiki na hiki. Baadaye sasa wataturuhusu muanze kufanya hiyo kazi ya kuleta abiria, kuleta na mizigo. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, nirudie tena kwamba hii ni majaribio. Lakini baada ya majaribio maana yake tunaanza safari. Na sisi tungependa sana hii treni ya abiria ianze mapema iwezekanavyo. Na kama tumezidi sana basi angalau tarehe 1 mwezi wa 10 ndio tumeshaanza. Lakini kwa maana ya treni ya mzigo mtaendelea kuingia, mtaziona. Na kutafanyika uzinduzi rasmi.
Jambo la kwanza, tumeshuhudia gharama ya usafiri kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Endapo utapanda basi ni 30,000 mpaka 38,000, lakini ukipanda treni hii ni 18,000 tu. Dr. Magufuli oye! Tanzania oye! Arusha oye! Lakini jambo la pili, fursa za kiuchumi zinakwenda kufunguka ndani ya jiji la Arusha. Vijana mnakwenda kupata ajira kwa sababu treni imefika hapa. Kutakuwa na tenda nyingi ambazo zitapatikana kupitia treni hii. Lakini mama zangu mlioko hapa wajasiriamali, mtakwenda kufanya biashara. Abiria wanaposhuka kwenye treni, biashara zitafanyika kwa kuuza bidhaa mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, wananchi wote kwa ujumla, bado bidhaa zinakwenda kushuka bei. Tumeambiwa treni iliyokuja hapo imekuja na simenti, na ile ya kwanza ilikuja na tani 800, ni sawasawa na malori 80. Lakini gharama ya simenti inakwenda kushuka, mabati yanakwenda kushuka, nondo zinakwenda kushuka. Hii yote ni kazi ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Na niwaambie jambo moja, Mheshimiwa Rais anataka wananchi wa Arusha mwende mkajenge nyumba kwa gharama nafuu, ndio maana treni imefika. Hapo vipi? Hapo vipi? Dr. Magufuli oye!
Kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM, kuhakikisha ya kwamba hiki chuma kinafika Arusha mchana kweupe na wananchi mmekipokea. Asanteni sana na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
TRC. Mtazamaji, mwenye macho haambiwi ona, mwenye masikio haambiwi sikia.
Mtoto yuko hapa, Mama Usna, popote ulipo, mwanao yuko hapa analia, ni mdogo sana, hebu njoo umnyonyeshe.
Hii ndiyo kazi ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, baba wa vitendo.
Hebu sasa washa, tunaenda kukiwasha, washa washa, huyo ni Sibuza.
Baada ya miaka 30 anatuletea treni ya kwanza ya majaribio ya abiria, treni nzuri kabisa ya deluxe.
Nyimbo moja ya mwisho tunaondoka zetu kwenda kulala.
Hakika Mungu atupe nini wa Tanzania. Mtazamaji, nikiripoti kutoka hapa katika station ya Arusha, mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.